Uwekezaji, masoko na ubunifu. Haippa, tupo kazini.
Naam, asante sana mtazamaji, na sasa tupo katika ni combination ya mambo mawili. Kuna ajenda yetu ambayo tumeiseti pamoja na sokoni kuna tukikumbusha kwamba saa 2 kamili tutakuwa na wageni kutoka hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando, na kikubwa zaidi ni kuangalia Bugando Marathon. Sisi tutakimbia na tumeshajiandaa vizuri kabisa kuweza kuokoa maisha ya watoto wanaokabiliwa na tatizo la saratani. Mada kwa hivi sasa tunaangazia swala zima la mfumo wa elimu na utafiti unaofanyika hapa nchini. Je, vina tija ama vina faida kwa wabunifu na sekta ya ubunifu nchini Tanzania? Na mgeni wetu tuliye naye si mwingine bali ni ndugu Boniface Ndengo. Sio Ndego wala jina ambalo unaliita, ni ndugu Boniface Ndengo. Yeye ni mkurugenzi mtendaji wa Haippa PLC. Naye amejitolea kabisa, na tunakuomba sana wewe pia kama una mawazo mbadala ambayo unafikiri tukiyaweka hapa Watanzania wakayasikia na kuyaona yatasaidia kizazi sehemu kubwa ya cha sasa na kijacho, kama alivyofanya ndugu yetu. Sisi hatujamlipa chochote wala hatujafanya chochote, tumemkaribisha na akakubali kuja kutoa elimu kwa bure kabisa kwa umma. Sasa kama yanakusaidia tunashukuru, kama yakusaidii
Yapo yanayomsaidia.
utatafuta kwenda kulipia ili waweze kukusaidia. Lakini bwana Ndengo yeye amejitolea tu na wala hatujampatia malipo yoyote yale.
Mm.
Karibu sana kwenye kipindi.
Nashukuru Bernard.
Hivi unavyoona mfumo wetu wa elimu unasaidia wabunifu na ubunifu kuweza kufanya hiki ambacho kila siku unakieleza hapa?
Naam, naam. Mhm. Ya, kwanza nikwambie nilikuwa najaribu kufuatilia ili kwenda kuhudhuria darasa kama hili tunalolifanya hapa bure.
Mm.
Kuna ziko mashirika yanayoendesha hizo program.
Okay.
Darasa la wiki 3 linagharimu shilingi 2,800,000.
Haya sasa,
Darasa la wiki 3 na 800,000.
milioni 2 na
Hizi
Alafu sisi tutaendesha miezi miwili bure.
mwili
Sasa kama bado unasubiri miujiza mingine ambayo unadhani hiyo ni ada.
unajua hiyo ni ada, hiyo ni ada ya mtu chuo kikuu.
Yeah. Wiki 3 na 2,800,000 unatoka pale ukiwa umepata mawazo mapya namna ya kufanya vitu na kuendesha shughuli zako au biashara kiubunifu zaidi.
Okay. Okay.
2,800,000. Na hiyo haina gharama za, kama umetoka mikoani hamna gharama za kulala. Hizo ni gharama tu za stationery na wataalamu kukuwezesha na chai kidogo.
kwa kulala utalala stendi utajua mwenyewe.
Wakulala utalala stendi.
Sasa umeniuliza swali.
Lakini anachokisema ni kwamba kama nilivyokufahamisha mtazamaji, unajua hata serikali kuna wakati wanatoa kambi, sijui la madaktari wanakuja labda upasuaji au kupima afya au kufanya nini au siku wiki ya sheria. Wananchi kuna wakati wanapuuzia hivyo vitu, wanajidai wako busy sijui na nini na nini na nini, lakini hivyo vitu muda ule ukipita ukaenda kumtafuta daktari, ukaenda kumtafuta labda mshauri consultant wa mambo fulani, ofisini kwake ni expensive.
Ni gharama sana.
Sasa huyu bwana amekuja hapa na sisi hatujamlipa chochote kile, amejitolea tu kwa miezi takriban miwili akufundishe ya kina kuhusiana na ubunifu.
Kubwa sana.
Sasa chukua kalamu na karatasi, andika. Lakini pia tunaomba wengine kama unaweza kufanya hivyo, tutakupatia namba ambayo iko chini hapo na utashiriki. Haya, mifumo ya elimu yetu sasa.
Asante sana. Niwashukuru tena kwa ajili ya fursa hii tunapozungumza na taifa letu la Watanzania katika jitihada za kuamsha na kuchochea ubunifu. Beni, unauliza je, mifumo inasaidia wabunifu, mifumo ya elimu?
Naam.
Sasa
Na kwanza tunaposema mifumo ya elimu tunasema nini?
mifumo maana yake ni ule muunganiko wa, kwa Kiingereza mifumo ni system.
Mm.
Na system, wakati tunasoma tulisema system ni kile, ni vitu vingi vilivyounganishwa ili viweze kufanya kazi kwa pamoja na kuleta matokeo yanayotarajiwa.
Mm. Okay.
Hiyo ndio inakuwa system au mfumo. Kwa hiyo maana yake mafunzo, kwa mfano mfumo wa elimu sasa tunaongelea ile setup ya mitaala, mafunzo, madarasa, muda unaotolewa, mitihani, majaribio, na mwisho wa siku Output ya yule mtu anayetokea sasa, yule mtu anayetoka katika ule mfumo, kwamba je, anakuwa amejengeka katika ule uwezo wa kibunifu.
Ndio.
Okay.
Naam. Sasa katika mada ya leo nimeangalia vitu vitatu ambavyo nataka tuviunganishe ili mwisho wa siku tutathmini tuone, je, tunachokitarajia ndicho kinachotokea.
Karibu.
Okay.
Cha kwanza ni kwamba ili uweze kufanya mfumo lazima uwe na maono, ambapo kwenye Wizara ya Elimu serikali maono yake ambayo tunasema ni dira sasa ya elimu, wanasema ni kumtengeneza Mtanzania atokee kutoka kwenye mfumo wa elimu kama mtu aliyeelimika, mtu mwenye maarifa, mwenye uwezo na mitazamo chanya dhidi ya mazingira yake, na anayeweza kuchangia utatuzi wa changamoto zilizoko katika mazingira yanayomzunguka.
Inazunguka.
Hiyo ndio dira.
Ndio.
Lakini baada ya haya kuna kundi huwa linakuja linaitwa watafiti.
Ndio.
Watafiti ni watu ambao kazi yao sasa ni kusaidia kuonyesha maeneo yenye changamoto ambayo bado yanatakiwa yaendelee kufanyiwa maboresho, na yale maeneo ni kwamba yakifanyiwa uwekezaji yanaleta vitu vipya.
Ndio.
Lakini tatu ni matokeo ya mtu sasa mwenyewe anayetoka katika ule mfumo. Na tunasema ili mtu atoke mbunifu anatakiwa awe na sifa kama nne hivi. Tunasema sasa sifa nne kama wewe ni mbunifu.
Mbunifu anatakiwa kuwa na sifa nne.
Kwanza uwe na uwezo mzuri wa kufanya reasoning.
Reasoning.
Reasoning. Uwezo sasa reasoning ni kufanyaje?
Na sababu. Toa sababu, yani sababu.
Uwezo wa kutoa sababu.
Unaposema kitu fulani lazima ukitolee sababu.
Very good. Kwa nini unafanya kitu hiki? Very good.
Ndio. Majibu ya kwa nini, yani lazima uwe nayo.
Uwe nayo mbunifu.
Mhm.
Mbunifu ya kwanza hiyo, reasoning.
Namba mbili, uwezo mzuri wa kuwasilisha kitu kilichoko ndani yako na kuwafanya watu wengine wakuelewe.
Okay.
Oh, nimebuni sijui sumu labda ya panya, au sijui labda nimebuni labda ya dawa fulani labda ya mahindi, labda mbegu fulani nimegundua au nini.
Communications. Naam. Kwamba hiki kitu kinaweza kusaidia utatuzi wa kitu fulani.
Lazima ndio.
Sasa ule uwezo wa kuelezea, kushawishi mpaka jamii nyingine ikakuelewa pia ni matokeo ya ubunifu. Yaani ni sehemu ya vitu ambavyo vina prove kwamba kweli wewe ndani yako kuna ubunifu. Kuna ubunifu. Lakini namba tatu ni uwezo wa kuchanganua na kutofautisha vitu.
Tatu, ndio.
Yaani kukiletwa vitu vinne vitano, unaweza ukavibagua na ukavichanganua na ukasema hiki kina tija zaidi kuliko hiki,
Nyambua nyambua.
Kuliko hiki, okay.
hiki kina msaada zaidi kuliko hiki.
Kuliko hiki.
Uwezo wa kuchanganua, analysis.
Kuchanganya.
Lakini uwezo wa kuzalisha mawazo mapya, mbinu mpya, mifumo mipya, vitu vipya kutoka kwenye vile vile vilivyopo. Kwamba wewe unaweza kuwa uko kwenye mazingira ambayo kuna vitu tayari vinakuzunguka.
Ndio.
Unawezaje kuzalisha mawazo mapya ambayo sio yale yaliyopo sasa?
Very good.
Umefundishwa shuleni, unawezaje sasa kutumia ile elimu kusema unakwenda zaidi ya kile ulichofundishwa na hatimaye kile kitu kikatatua changamoto, matatizo ambayo, maana mwisho wa siku ubunifu umejikita kwenye kutatua changamoto.
Changamoto.
Na chakula cha wabunifu, Bernard, ni changamoto.
Okay.
Yaani wabunifu ni watu wanaopenda changamoto. Yaani akiona changamoto anatulia, anataka kujua hivi tutakaa kwenye hii shida mpaka lini? Sasa kwa mfano kama nyumbani ikitokea familia labda watoto wameshinda njaa siku nzima, watoto wabunifu wanaanza kufikiri tutaendelea kushinda njaa mpaka lini?
Okay.
Wanaanza kutafuta majibu, suluhisho, kesho wasishinde njaa.
Hivi.
Mbunifu anatakiwa kuwa hivyo.
Mbunifu anatakiwa kuwa hivyo.
Mambo manne hayo.
Mambo manne hayo: uwezo wa kutoa sababu, uwezo wa kuwasiliana, uwezo wa kuchanganua vitu na mambo,
Hivi.
Ndio.
na uwezo wa kuzalisha vitu vipya.
Mawazo mapya.
Na haya mambo, hizi sifa nne ambazo mbunifu anapaswa kuwa nazo,
Administration.
Naam.
anajifunza shuleni, anazaliwa nazo au anajifunza nyumbani? Wapi anapata hizi?
Ili alishalijibu hiyo. Kipindi kilichopita.
Naam, lakini tuseme kwamba ni muunganiko. Ni muunganiko kwamba kwanza tulishasema mwanadamu aliyekamilika anapozaliwa, anazaliwa akiwa amewekewa uwezo lakini hana kila kitu,
Sahihi kabisa.
Okay.
ila amewekewa ndani yake uwezo. Sasa kazi ya jamii, kazi ya mifumo, kazi ya mazingira ni kuujenga ule uwezo. Na kama mifumo na mazingira na jamii tutashindwa kujenga ule uwezo, kitakachofuata Ni kuudumaza ule uwezo.
Okay.
Naam. Kwa hiyo hivi vitu mtu anazaliwa navyo, isipokuwa mazingira yanayomzunguka yanaweza yakasababisha kuvichochea na kuviongeza kwa ukubwa au kuvidumaza.
Unajua nimekuuliza hivyo kutokana na hii sifa ya kuwasiliana hapa.
Kuvidumaza. Ya kuwasilia.
Pengine mtu kuwa na uwezo wa kujieleza mbele za watu kwamba kwa nini nimefanya hivi, kwa nini sijafanya. Kuna watu wengine ama wazazi wengine watoto wao nyumbani huwa hawajielezi, kwa ni amri tu.
Yes, yes.
Baba akisema fanya hivi, hata kama mtoto anaona hiki hakipo sawa, na anapita humo humo.
Naam.
Kwa kumbe kwa namna moja ama nyingine unaweza ukadumaza uwezo wa mtoto kwenye.
Wa ubunifu, kwa sababu ya kumzuia kueleza kile anachokiona yeye na anachokiamini.
Okay. Okay.
Na nikwambie Alabibu, unafikiri walimu pia kule shuleni wangapi wako tayari kumsikiliza mtoto aeleze tofauti na wanavyofikiri wao?
Wachache sana.
Hata una mnini wanasema unanijaribu yani hivyo.
Yaani tumewafundisha kwa mfano watoto kwamba binadamu wa kwanza alitokana na sokwe au nyani.
Sokwe.
Walimu wangapi wako tayari kupokea mawazo tofauti na mtoto akawa challenge na wakakubaliana, wakabaki kuendelea kuwa marafiki?
Mbona mtoto anani challenge huyu kuwekea zengwe.
Mtoto unanichallenge, mimi nimekufundisha hivi. Kwa hiyo na sasa hayo mazingira ndiyo yanayoweza kuamua kama mtu anayetoka katika mfumo wa elimu atatoka akiwa ni mtu mbunifu au ni mtu asiye mbunifu. Na katika hizi siku ambazo tumejadili hapa, maana mimi nikitoka pia nazidi kusoma.
Okay.
In fact tulishasema kwamba ukiacha kazi za Mwenyezi Mungu hapa duniani, vitu vyote vinavyoonekana kama sio kazi ya Mwenyezi Mungu ni kazi ya wabunifu. Ni kazi ya wabunifu. Na wabunifu kazi yao ni watu ambao wanawaza kitu fulani na wanadhani hiki kitu kikifanyika kitasaidia kutatua changamoto ambazo zinatusumbua sisi. Na wabunifu wa zamani ndio wamekuja hivi, hiki chumba unavyokiona hivi, tuna mwanga, tuna mawasiliano, ni kazi ya wabunifu.
Ubunifu. Ndio.
Tumevaa hivi, watu mmependeza leo,
Wabunifu.
Ni ubunifu.
naona mko na hizi. Kuna mtu yani amekaa kwenye hiyo nguo uliyovaa Habibu, unaweza kukuta kuna mtu amekaa hapo masaa zaidi ya 30.
Ni kweli, ni kweli.
Sahihi.
Anafikiria hiki kikae hapa, kitoke hiki, kiende hivi.
Niweke hapa sahihi, yeah.
Ubunifu.
Ubunifu. Hivi vitu huwezi kufundishwa shuleni, ila ni matokeo ya ule uwezo uliojengewa kutokea shuleni.
Okay.
Na niseme mfumo wa elimu na utamaduni zinasemwa kuwa ndio nyenzo kubwa mbili ambazo zinasaidia sana kuamua huyu mtu atatoka kama mtu mbunifu au atatoka kama mtu ambaye sio mbunifu.
Okay.
Mfumo wa elimu na utamaduni. Utamaduni maana yake ni kwamba ni zile imani zote kuhusu mafanikio. Jamii inaamini nini kuhusu wabunifu, kuhusu vitu vipya, kuhusu maisha haya yaliyopo, jamii inaamini nini? Sasa kwa mazingira hayo, mwisho wa siku tunakuja kutoka na kundi la watu. Nilikuwa najaribu kufuatilia mwaka jana, nadhani ilitoka taarifa moja ambayo ilionyesha uwezo wa wanafunzi wa vyuo vikuu vya Afrika Mashariki kuwasiliana kwa kujiamini. Takwimu ya Tanzania haikuwa vizuri sana. Wanafunzi wa vyuo vikuu vya East Africa, ule uwezo wa kuwasiliana kwa kujiamini na kuelezea wanachokiamini, sisi ndio tulikuwa karibu na mwisho. Kenya walikuwa wanafanya vizuri zaidi, sisi tulikuwa karibu na mwisho. Na kwa sababu hiyo
Jana nakimbia sana presentation chuo.
hiyo ya mazingira hayo hayo, Alhabibu, sisi waajiri tunapata shida sana kwenye interview za watu wanatafuta ajira. Yaani vijana wanatoka vyuo vikuu, mzee, wanakaa mbele yako, unampa mtu nafasi, hebu jielezee, uza taaluma yako, utuambie ni nini ambacho unaweza ukakifanya. Nataka niwaambie katika watu 10 unaweza kukuta ni mtu mmoja au wawili anayeweza kujieleza kwa kujiamini, tena kwa Kiswahili. Sasa ukikosea ikawa ya Kiingereza
Na matusi utayakuta humo.
Unaingia Kiingereza kuna kiacha mlangoni.
Unashangaa mtu amekuja interview anakutukana na matusi kwenye interview.
kabisa. Kwa hiyo tuna shida hiyo kubwa kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo baada ya hayo yote, ndio maana sasa tunakuja kuangalia kwa nini Tanzania na Afrika kwa ujumla sisi ni watumiaji wazuri sana wa bidhaa za magharibi, bidhaa za importation. Nilikuwa nashangaa kumbe hii nchi bwana, hata sukari tuna asilimia kubwa ya sukari tuna import, tunaagiza.
Sukari. Yaani pamoja na kwamba tuna ardhi ya kutosha kulima sukari, lakini sukari tunaagiza.
Kanjiti.
Ngano ambayo tunakula, ngano ni chakula kikubwa sana Tanzania.
Njiti yenyewe
Ngano tunaagiza.
Na matunda.
Yaani tumeshindwa kuunganisha hii mifumo kutumia maji tulionayo, kutumia ardhi tulizonazo, kutumia hali ya hewa nzuri tulionayo, kuzalisha ngano itakayolisha viwanda vyote vya Tanzania ili mwisho wa siku viturudie kama bidhaa. Ngano tunaagiza. Mafuta ya kula nchi hii. Hizo ni bidhaa kubwa ambazo zinatumika kila siku, tani na tani zinatumika katika nchi yetu. Hizo zote sehemu kubwa ya mafuta ya kula kwenye nchi hii yanaagizwa.
Agizo.
Yanaagizwa. Sasa nikawa nawaza kwa nini sisi wakati tunasoma Ben tulisoma masomo ya kilimo. Sijajua kama nyinyi mlisoma wakati
Mimi nilisoma pia science kimo, science kilimo, nilisoma siasa, yote hayo mimi nilisoma.
science kim, science kilimo. Naam.
Huyu hapana.
Ali Habibu, wewe umesoma hayo?
Hapana.
Sijasoma.
Sasa hayo
Tena nilisoma kipindi kile ulikuwepo ule of course mpaka tulikuwa tunafundishwa zile sera za kipindi kile, siasa ni kilimo, kifo cha kufa na kupona, sijui nini, yote haya tulifundishwa.
sisi tulikuwa mpaka na kazi zinaitwa sanaa. Naam.
Azimio la Musoma pia.
Sisi pia tulikuwa na kazi za sanaa. Sanaa ilikuwa ni somo ambalo unatengeneza kitu na mwalimu anakupa marks.
Na sisi pia, na ulikuwa unakwenda na vitu ambavyo umetengeneza.
Unachagua kitu unachotengeneza mwenyewe. Yaani unachagua kama mimi natengeneza jembe, labda mpini wa jembe, au mimi naweza nikashona nguo.
Ni kweli.
Mimi chochote ambacho unafikiri wewe, kilikuwa ni somo la sanaa.
Kusuka mkeka
Yaani wale wakati wetu walikuwa wanaita stadi za kazi.
Bado zipo.
Stadi za kazi, ingawa sasa na yenyewe sio ya kwenda kuleta vitu umetengeneza nyumbani na nini, imekuwa tu ni sana sana ni theory.
Sasa mnafanya theory.
Yeah.
Na kibaya nimepita juzi nimekuta kuna kule vyuoni siku hizi kuna kitu kinaitwa madesa, yale zile vitabu ambavyo vimetolewa photocopy.
Yeah.
Na nyinyi mmevisoma hivyo.
Hayo yapo. That's how vitu vipo.
Sasa yale ni moja ya mambo ambayo yanaua sana ubunifu. Yaani unaamini kusoma photocopy kuliko kununua kitabu. Umeona? Sasa stadi za kazi kimsingi
au kwenda maktaba
sasa hilo ni tatizo. Maktaba saa hizi sio zinakosa wateja.
Maktaba.
Sasa stadi za kazi na sanaa, science kim, science kilimo yalipaswa kuwa ni masomo ambayo yanafanyika kwa vitendo. Yanafanyika kwa vitendo ili kijana anapohitimu darasa la saba, maana sisi enzi zetu tulikuwa ukihitimu darasa la saba unajua kulima tuta, kulima tuta kwa kamba, unajua kupanda kwa space na kwa hatua, na unajua kusimamia na kumwagilia kiasi cha maji kinachotakiwa kulisha mmea mpaka ukafika kiwango unachokitaka.
kwa hatua.
Ulikuwa unatoka shuleni una uwezo ule wa kutengeneza kitu fulani. Kama wewe ni mwimbaji kwenye sanaa yako unasema mimi ni mwimbaji, mwalimu anakaa pale unaimba anakupa max. Ni somo kabisa hilo. Unaimba, mwalimu anatoa max.
Mwalimu anakuwa anafahamu kuimba au anafahamu kila kitu.
Sasa anakusikiliza unavyotoa material yako pale, anajua huyu anaweza au hawezi. Sasa haya yote leo yanazalisha vijana ambao mwisho wa siku, kwa mfano tuangalie sasa hivi watu wengi wanazalishwa. Tanzania ni moja ya nchi ambayo tunaaminika sana kufanya vizuri kwenye eneo la sanaa, muziki. Muziki. Hata juzi nimewasikia Wakenya wanasema kwenye Olympic tuliposhindwa kutoa zile medali, kila mtu afanye kitu anachoweza, wakasema ninyi Tanzania basi mfanye mnachokiweza. Mfanye mnachokiweza. Na mnachokiweza ni nini? Wakasema Watanzania mnaweza sana sanaa ya muziki. Fanyeni vizuri kwenye muziki.
Kwani muziki hata huo ni wa kwetu?
Wa kwetu.
Upi taja muziki wetu ni upi?
Si
Bongo Flava si ya kwetu.
Sio ya kwetu.
Bongo Flava si ya kwetu, ya nani?
Bongo Flava ni hip hop, si ni R&B, si wamebadilisha lugha.
Sasa si ni bongo, ishaitwa bongo, kuna sehemu inaitwa bongo.
Hapana bwana, hapana, hapana. Mimi huwa nakataa hizo. Sasa na muziki wa dansi, sisi rumba tumeanzia wapi?
Ladha ya bongo. Ladha ya bongo.
Tumechukua Kongo.
Si ndio maana inaitwa bongo flavor.
Ngoja nikwambie muziki wa rumba mwaka 2021 2020, sikiliza, rumba ya Kongo 2021 2022, UNESCO iliorodhesha kwenye orodha ya mambo ambayo urithi wa dunia, kwamba kwenye urithi wa dunia rumba ya Kongo ipo.
Huo ni ubunifu. Sawa.
Sasa muziki wa Tanzania ni upi?
Ukisema muziki wa Tanzania ni upi, sisi tunaujua, mimi ninaufahamu.
Yaani mweke Jay-Z hapa, mweke ngoja mchukue Jay-Z mweke hapa, wachukua kina nani wale wanaoimba hivyo hivyo waweke hapa, alafu ambie waimbe Kiingereza, alafu weka mzani tofauti ya ule muziki uko wapi.
Ninaufahamu mimi ni Bongo Flava.
Tuendelee kaka.
Sasa hoja yangu pale ilikuwa ni kwamba Alhadu, tukubaliane kwamba hawa vijana ambao wanakuja kufanya kazi ya sanaa ya muziki kule shuleni kuna mtihani wanaofanya ambao unawazalisha kama wasanii.
Yeah, tunakuelewa lakini yeah, swali zuri.
Kongo kuna vyuo vya muziki vingi tu.
Ni kwamba hawa yani wanajitengeneza tu wenyewe, lakini hakuna mtihani ambao huyu kijana anatoka kule kwamba huyu ana karama, ana kipaji hicho na ana
Yeah, nimekuelewa. Yeah, ndio.
Okay.
uwezo huo,
Yeah.
Okay. Yeah.
na tumemfanyia mtihani amefaulu kwa kiwango hiki.
Ndio.
Kwa hiyo anapokuja huku sekta binafsi, basi mumpokee kama mwimbaji, kama msanii, kama mwigizaji. Sasa hivi kuna biashara kubwa sana inakuja ya habari ya kuburudisha watu kwenye comedy.
Mm.
Je, tuna mtihani wowote ambao mwanafunzi anafaulu kule shuleni unaomtoa kule akiwa kama mburudishaji?
Okay.
Swali zuri sana.
Hakuna hicho kitu.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba mfumo unatoa watu tofauti, haya mengine wanajizalisha wenyewe, wanajizalisha wenyewe.
Wanajizalisha wenyewe, so dakta. Yeah.
Nilitegemea mfumo wa elimu kwa sababu 65% ya ajira Tanzania ziko kwenye kilimo. Tulitegemea vijana wanaomaliza kidato cha nne ikiwezekana kwa 65% wawe na uwezo wa kulima, wawe na uwezo wa kutumia nyenzo bora za kilimo, wawe wamejifunza habari za teknolojia za kilimo. Kwa hiyo mtoto anapotoka shuleni anakwenda nyumbani anawaambia wazazi, sisi tunalima kwa ng'ombe, lakini tumejifunza kwamba tunaweza kufanya shughuli ya kilimo kwa trekta, tunaweza kufanya shughuli ya kilimo kwa mbinu mpya.
Very good. Yeah, sahihi. Sahihi.
Okay.
Sasa vijana wangapi wanatoka shuleni wakiwa wamehitimu masomo yao, ambayo wengi ni kidato cha nne, wakiwa na maarifa kuhusu swala la kilimo? Na nikwambia, unajua kilimo ni fursa kubwa sana. Yaani tuna uwezo tu Tanzania tukajikita kwenye kilimo peke yake. Yaani tukazalisha wahandisi wa kilimo, tukazalisha wakulima, tukazalisha wataalamu wa masuala wajasiriamali wa masuala ya mechanization, zile teknolojia za kilimo, tukazalisha wabunifu wa makampuni ya kilimo na tukaajiri vijana wote wanaoingia kwenye soko la ajira. Lakini kilimo sio somo ambalo linafanyiwa mtihani mpaka sekondari. Nafikiri mwanzoni lilikuwepo, sasa hivi sijui kama bado lipo.
Agriculture mimi nakumbuka ni baadhi ya shule, ni baadhi ya shule.
Agriculture sijajua baadhi ya shule.
Mimi sikusoma hilo.
Ehe, mimi nakumbuka shule nilosoma tulifanya mtihani wa agriculture pia. Lakini sehemu nyingine hakuna.
Nadhani sasa hivi ni somo ambalo sijui kama ni optional, lakini lilipaswa kuwa ni somo la lazima,
Compulsory kabisa, la lazima.
Kwa sababu tunasema kilimo ndio uti wa mgongo
Elimu ya msingi na sekondari na
ndio uti wa mgongo.
wa taifa. Sasa huo uti wa mgongo mbona
lazima ireflect pia kwenye maisha.
Hauonekani kwenye mfumo wa elimu.
hauonekani kwenye mfumo wa elimu, so dakta?
Yeah,
Naam, exactly. Yaani hilo ndio hoja kwamba kama kilimo ni uti wa mgongo wa nchi, basi ulipaswa hilo somo lionekane kwenye mfumo wa elimu ambao ndio unawajenga hawa vijana.
iwe la lazima.
Kwa hiyo kukosekana kwa somo la kilimo kwenye mfumo wa elimu, hapa tayari mfumo wa elimu unapishana na mfumo wa uchumi wa nchi, unapishana na hivyo sasa mfumo huu unatuzalishia watu ambao kila mtu anataka sasa kuwa msanii wa Bongo Flava. Kila mtu anataka kuwa msanii wa Bongo Flava
Au mwigizaji
Au mwigizaji?
au mwigizaji.
au comedian.
So kweli mtu anataka aimbe.
Sasa hapo ni ngazi ya chini ya kidato cha nne. Ukija huku kwenye, tuchukue sasa level ya chuo kikuu mfano, wa vijana wangapi wanatoka wakiwa na uwezo wa kureason? Maana tumesema sifa moja ya ubunifu ni watu wenye uwezo wa kutoa sababu, uwezo wa kureason,
Kutoa sababu
Kuhoji.
kuhoji. Watu wachache sana. Uwezo wa kuwasilisha kile walichojifunza. Mimi kwa mfano kwenye interview huwa naulizaga swali moja, chagua mada ambayo ulijifunza ukaielewa vizuri, alafu tuambie inavyotumika katika maisha halisi. Somo lolote. Alafu kwa Kiswahili, wala tuache mambo ya Kiingereza, maana tumeshagundua tena Kiingereza ni mgogoro. Kiswahili, hebu tueleze, chagua mada kwenye somo moja, mada moja nzuri uliojifunza ukaielewa yenyewe na application yake, alafu tueleze namna inavyoweza kutumika katika maisha halisi. Maana tunachoambiwa ni kwamba mwisho wa siku haya mambo yote tunayojifunza huko shuleni Alhabibu, yote yana uwezo kutumika katika maisha halisi. Sisi tuliosoma hisabati kuna hesabu zinaitwa integration and differentiation, calculus. Kuna mambo ya kuna table za, kuna hesabu za set, kuna hesabu za vertical, za vertical. Zote hizo inatakiwa tufanikiwe kuzitoa shuleni kuja kuzifanya katika maisha halisi.
kwenye maisha.
Yaani ukiulizwa hivi mada ya probability kwenye maisha halisi inatumika wapi, uwe na uwezo wa kuelezea.
Logarithm inatumika wapi?
Kwa nini tunasoma logarithm, uwe na uwezo huo wa kuelezea.
Eneo lililotiwa kivuli.
Sasa Kwa kukosa kuelewa, kwa kuunganisha masomo na hali halisi, ukweli ni kwamba tunazalisha watu ambao yale mambo tunayasoma shuleni ni ngumu sana kuja kuyatolea sababu kwa nini tunayasoma shuleni na umuhimu wake katika maisha ya kila siku.
Na watu huwa wanaulizana sana huko mtaani.
Naam.
Naam.
Niambie hiyo hesabu fulani nakusaidiaje mtaani?
Nakusaidia matrix algebra. Naam, mtazamaji, tunasonga mbele na kipindi hiki cha Tuongee Asubuhi, na kwa sasa tupo katika eneo la tatu. Tumeanza na yaliyojiri ndani ya habari, tukakufahamisha kwenye magazeti kuna nini. Sasa tumecombine ajenda pamoja na sokoni, na hiki tutakuwa tunakifanya kwa juma mara mbili, Jumatatu na Alhamis. Na tupo na ndugu Boniface Ndengo ambaye ni mkurugenzi wa Haippa PLC. Kubwa zaidi anachokifanya ni kufafanua ni kwa namna gani mifumo ya elimu pamoja na utafiti unasaidia ubunifu ama uwabunifu nchini Tanzania. Ameeleza kwa kina na tuna muda mfupi, maelezo ni mazuri, sasa muda unakimbia kweli kweli. Kabla ya kumkaribisha pia mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando kuangazia Bugando Marathon, kuokoa maisha ya watoto yanayotokana na tatizo la saratani. Tutakimbia na kama unavyoona mimi nishachukua medali yangu hapa. Kwa hiyo utaichukua itakuwaje? Sasa ndugu Boniface,
Watafiti sasa tuangalie na utafiti. Mifumo tumeiona.
mifumo tumeiona vizuri sana. Tuangalie watafiti na mwisho wa siku sasa utatuambia mawasiliano yako tuweze kuhitimisha.
Naam.
Karibu.
Nashukuru. Sasa baada ya kuangalia mifumo tukaona hizo changamoto, tukaenda hatua nyingine kutaka kujua. Tuliangalia kwenye vipindi vilivyopita kwamba moja ya eneo ambalo linasaidia kuchochea ubunifu kwenye nchi zote duniani ni uwekezaji kwenye masuala ya utafiti.
Research.
Na tukaona Tanzania kama wastani kwa mwaka tunatumia kama kiasi cha trilioni 2 katika masuala ya utafiti. Nikataka kujua hizi fedha zinakwenda kwenye maeneo gani na zimeibua matokeo gani ya kibunifu ambayo yamesaidia kutatua changamoto zinazotusumbua. Kwa hiyo nikasema hebu tuangalie hivi sisi turudi pale pale sekta za zinazobeba uchumi au maisha ya Watanzania kwa ujumla, sekta ya kilimo imechukua sehemu gani ya fedha hizi, au tafiti ngapi mpya zimeibuliwa kwenye sekta ya kilimo ambazo zinasaidia kuja na mawazo mapya na uboreshaji kwenye eneo la kilimo. Lakini pia tuangalie upande labda wa afya.
Ndio.
Ni tafiti gani ambazo zimeibua biashara kubwa kwenye sekta ya afya. Lakini pia tuangalie kwenye teknolojia za mawasiliano ambazo pia ni maeneo makubwa ambayo yanaathiri maisha ya kila siku ya wananchi. Ni tafiti gani mpya zilizokuja kwenye sekta labda ya mawasiliano nchini ambazo zimetokea kwenye tafiti za Tanzania, sio tafiti za watu wengine, tafiti za Tanzania.
Za watu wengi si
Tukakuta kwamba kwenye maeneo yote haya ninayoyataja hatuna tafiti ya Tanzania ambayo imekuja straightforward kuja kuathiri kwa ukubwa sekta ya kilimo ambayo inabeba asilimia zaidi ya 65 ya ajira za Watanzania. Tukakuta hakuna tafiti kubwa ambayo imekuja kutatua changamoto za afya ambayo imezalishwa Tanzania, na badala yake tumewaona watu ambao kuna watu wana struggle kwenye hii sekta ya afya. Hawa watu wa tiba mbadala. Hawa watu wa tiba mbadala ni wabunifu. Ni wabunifu, lakini hivi tunavyoongea hatuna maduka official kabisa ya watu wa tiba mbadala. Ni vibanda vibanda tu, unakuta watu wanahangaika na utakutana nao sana kwenye maonesho. Tunawaza ni kwa nini hawa watu wasitengenezewe mifumo ambayo pengine hii kazi yao na yenyewe ikiwezekana iongezewe uwekezaji mkubwa, na ikiwezekana hizi dawa zao na wao zizalishwe katika kiwango ambacho kina ubora, sio tu ya kutumika nchini, lakini pia tunaweza tukauza na nje ya nchi yetu. Kwa nini tuwaache wao, yani waonekane tu ni watu tunakutana nao kwenye maonesho, kwenye vimeza tu vidogo vidogo? Ni kwa nini kusiwe na maduka kabisa makubwa yanayohusika na masuala ya tiba mbadala?
tiba.
Na tukafuatilia tukakuta kwamba hata hizi tiba za tiba official tunazozitumia hizi zinatokana na miti pamoja na sehemu kubwa ni miti na mimea ambayo na hawa pia wanaitumia.
Ndio.
Kwa tukafahamu kwamba kumbe hawa nao ni sehemu ya wabunifu ambao wanatakiwa wawezeshwe. Inawezekana sehemu ya hizo fedha zitakiwa zije kwenye masekta kama hayo na kuwajenga watu na kuwaimarisha, kwa sababu kwanza ni eneo nyeti linaloshughulika na uimarishaji wa afya, Kuongeza umri wa kuishi wa Watanzania, kuongeza kinga za mwili. Kwa nini sasa tunashughulika sana na masuala ya tiba zinazotoka nje na tusiimarishe tiba zetu sisi ambazo pia tayari tunao wabunifu ambao wanashughulika kwenye sekta hiyo?
Wanaweza wakashughulikia hilo swala.
Lakini pia tukaja tukaangalia kwenye sekta za fedha na mawasiliano, tukakuta kwamba juzi hapa kuna kijana mmoja ambaye anaitwa Fernandes ambaye alikuja na ubunifu wake wa kuwezesha ubunifu kwenye sekta ya fedha, akakosa namna ya kupokelewa vizuri Tanzania, akaenda kuanzisha hiyo kampuni yake Kenya. Na alipoenda kuianzisha wiki iliyopita ameuza wazo lake kwenye masoko ya hisa ya Ulaya na amepata mtaji wa karibia bilioni 106 fedha za Kitanzania ili kuweza kufanikisha ubunifu wake.
Boniface Fernandes. Yeah.
Lakini kijana yule alilalamika sana kwamba mifumo ya Tanzania ilishindwa kumpokea na kumpa nafasi, maana alitaka kampuni ile ianzishiwe na iwe ni mali ya Tanzania. Kwa hiyo maana yake tunakuja kufahamu kwamba bado tuna changamoto ya tafiti. Na wakati fulani Beni walikuja hapa wa China, tukafanya kitu kinaitwa China Tanzania Investment Forum. Kuna kitu nikajifunza kikubwa sana. Wale wa China walikuja wakafanya ile forum huku kwetu ambapo makampuni kama 200 yalikuja, lakini kabla ya siku ya kongamano lile la forum, wale wa China walikaa nchini kama wiki 3-4, na walikuwa wanapita mikoa mbalimbali kufanya hiki ambacho tulikuwa tunakizungumza hapa, kushawishi Watanzania kwenda kwenye forum, kujenga mahusiano ili kushirikiana na makampuni yao. Na ile siku ilikuwa tu ni kilele, lakini kabla ya hapo walishafanya kazi kubwa.
Okay.
Na tukagundua kwamba ukifika kwenye eneo la biashara kule China, serikali, vyuo vikuu na sekta binafsi wote wanaongea lugha moja. Wote wanaongea lugha moja kwamba kama China anakuja Tanzania kwa masuala ya biashara, anapata sapoti ya 100% ya serikali, lakini anapata sapoti ya wataalamu, yaani wale wafanyabiashara wanakuja na maprofesa wao kutoka kwenye vyuo mbalimbali kwa ajili ya kuja kusaidia kuangalia vitu ambavyo inaonekana sisi kama wafanyabiashara tunaweza tusivione, ila wale wasomi kwa sababu ya taaluma walizonazo na maarifa ya kiresearch wana uwezo wa kuona vitu vya ziada ambavyo sisi wafanyabiashara hatuwezi kuviona.
Tuvione.
Nafahamishwa kwamba muda umetuishia.
Naam. Wow. Mada imekuwa
Mada imekuwa na mambo mengi sana sana.
kwa tufunge.
Labda tuangalie juma lijalo, labda tunaweza tukaangalia kwenye utafiti, kwa sababu kwenye elimu tumeongea vizuri sana.
Naam. Oh yes.
Kwenye utafiti tunaweza tukamalizia, alafu tukaja na jambo jipya la siku hiyo.
Naam. Okay.
Nafikiri tufanye hivyo.
Nashukuru. Kwa hiyo ni
Lakini kwanza nisome ujumbe. Anasema kwa jina naitwa Tony, natokea Morogoro. Mimi nimeelewa vizuri sana, tunashukuru kupata darasa asubuhi hii. Asante sana wazima hapo studio, sisi ni wazima, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Anasema anaitwa George wa Bulama, huku kwetu elimu inahitajika zaidi. Mimi nafikiri wakati muhitimu anasubiria ajira angetakiwa awe kwenye field make unaweka katika kulima wakati kusomea, ukichukua miaka 3 bila ajira anasahau hata majina ya vifaa. Lakini anasema naitwa Harbi Kachuru wa Korogwe, Tanga. Nimemwelewa ndugu Boniface katika hizo sifa 4 za mtu mbunifu. Shida ipo katika mazingira tunayokulia ni zaidi ya changamoto. Sasa tukupatie fursa sasa ya kuweza kutoa mawasiliano kwa hili darasa ambalo nalifanya, watu waweze kujiunga na hilo darasa, na mwisho wa siku tuweze kupata mafanikio zaidi.
Naam.
Na mgeni wetu mwingine ameshajiandaa hapo kwa ajili ya kuingia hapa. Karibu.
Nashukuru. Niseme kwanza, pamoja na hizi changamoto, kama sehemu ya utatuzi, Haippa tumeanzisha kitu kinaitwa kliniki ya ubunifu, ambayo kliniki yetu ya ubunifu sasa hivi tuko kwenye hatua za kuwasajili wabunifu, lakini pia tunatoa fursa kwa wanafunzi kama sehemu ya utatuzi wa changamoto. Tunatoa fursa kwa wanafunzi wanaopenda kujiunga na klabu yetu ya ubunifu na biashara, ili wao wanafanya field kama alivyoomba huyo mwenzetu, ili wao wanafanya field. Kwa hiyo tunawakaribisha wanafunzi wa sekondari, wa high school, wa vyuo vya VETA, vyuo vya NACTE na vyuo vikuu wajisajili kama wanafunzi wanaopenda kujifunza kwa vitendo kupitia kampuni yetu ya Haippa, kupitia klabu yetu ya ubunifu. Na kujisajili unatekeleza hayo ninayokueleza. Unapiga kwenye kutoka mtandao wowote menu yetu ya Haippa, unapiga nyota 149 nyota 46 nyota 23 reli. Alafu pale chagua kujisajili. Moja kwa moja mfumo wetu utakupokea na utakusajili. Lakini pia unaweza ukatembelea tovuti yetu ya www.haippa.net. Haippa yetu ni haippa.net. Hapo pia utakuwa umetupata. Lakini pia unaweza ukanipigia moja kwa moja 0755 947 947. Ukipiga naam.
Hii namba watu walikuwa wananipigia sana simu, wananiambia tunaomba utukumbushe namba ya huyo mwasilishaji.
Naam. Ndio.
Mimi nikawa natuma sasa, jamani, mimi sio Boniface. Mimi sio, mwe mnasikiliza vizuri kwa kweli. Msikilize vizuri anavyotaja namba na yeye ndo umpigie simu. Watu kama watatu hivi.
Naam.
Hebu watajie tena namba yako ya ambao wanaweza kukupigia simu moja kwa moja.
Namba ya mkononi 0755 947 947. 947 943.
Unataka kuisahau?
0755 947 943. Hiyo ndio namba yangu
947 943.
943
943.
Namba nzuri hiyo.
Yes. Kwa hiyo 0755 947 943.
075.
Beni, naamini leo angalau wanafunzi wetu na wamepata kitu mahali fulani cha kila siku.
Sio leo tu. Na mimi ndo nimewaambia kwamba huyu bwana sisi hatujampa malipo yote. Amekuja hapa bure kabisa, anatoa elimu. Sasa yakiwa anaingia huku yanatokea huku, tutakutana tu huko mtaani
Naam.
mtaani na kulaumu serikali
tukilaumu sana serikali, serikali, lakini watu kama wanakuja wanatoa elimu hizi za bure, lakini ukishindwa kuzingatia, tunaomba sana kwa kweli haya ambayo anakuwa anasema hapa yazingatie, ili mwisho wa siku tuwe na jamii ambayo wote tunataka, na tutafurahi sana baada ya kipindi siku moja ukatupigia simu ukasema mimi nilifanya ubunifu fulani na nilinufaika na nimefikia hapa
Naam.
kutokana na kipindi chenu.
kwa sababu ya kile kipindi ambacho alikuja Bwana Boniface Ndengo. Tunakushukuru sana kuja kwenye kipindi.
Asante sana Ben.
Naam.
Shukran.
Naam, utakimbia na wewe bila shaka siku hii.
Inshallah.
Au wewe
Kilomita ngapi?
Niko vizuri.
Kilomita ngapi?
Niko vizuri.
huyu kilomita 2.
Mimi 15 naweza.
Hapana Bwana Ndengo. Dakika za jioni.
Tutoe hiyo 10, tuache hiyo 5.
Wewe tutembee tu matembezi ya mshikamano.
Matembezi ya mshikamano. Maana pia ni unajua hii rasilimali ukitokea bahati mbaya umepata mushkeli huko taifa litapata hasara.
Siku moja tuandae Haippa Marathon.
Haippa Marathon. Huo nao ni ubunifu.
Umeshachangamkia ubunifu. Alabibu asije akaiba idea yangu. Sawa mtazamaji, wakati tunamshukuru sana ndugu yetu, tunashukuru sana kuja kwenye kipindi na tunafika mwisho wa ajenda pamoja na sokoni kuna nini.
Shukrani.
Muda.
Je, unavutiwa na mada zetu? Tupe like na subscribe kufuatilia mada zetu zaidi.